Hallo Leute, hallo zusammen, ich bin Rashman, ich komme wieder heute für den neuen Unterricht. Schon lange nicht da gewesen, aber heute wieder da. So bist du bereit für den neuen Unterricht? Hoffentlich du bist bereit. So if you are the first time to watch this video, please subscribe your channel ili uweze kupata maendeleo vile vile ya masomo ya kilugha hii ya Kijerumani kutoka kwa mwalimu wako Rashman. Leo nimekuandalia somo moja jipya ambalo litakuwezesha kuzitumia verbs zako bila ya utata wowote. Hizi verbs wengine wanakuwa wana utata katika kuzitumia, lakini leo hii nimekuja kuwekea verbs hizi bila ya matatizo yoyote. Hebu ziangalie hizi verbs ambazo tulizokuwa nazo. Tuna verb ya mwanzo tunaita legen. Tuna verb ya mwanzo tunaita legen. Verb ya pili tunaita stellen na verb ya tatu ni setzen. Halafu vile vile tuna verb yetu ya mwanzo huku tunasema liegen, ya pili stehen, ya tatu sitzen. Sasa hapa kama utaona kama ni mfanano hivi wa hizi verbs jinsi gani zinaweza kutumika, lakini leo hii nitakuwezesha kuzijua jinsi gani unaweza kuzitofautisha katika matumizi ya hizi verbs. Matumizi yake hizi, kwa mfano wa haraka haraka kwamba verb hii huku inatumika katika movement. Movement gani? Movement ya kufanya kile kitu, kukifanya kile kitu. Kwa mfano legen maana yake ni kuweka. Legen kuweka, lakini kuweka kitu gani? Kwa mfano kama hii kalamu tutakuwa tumeiweka, inakuwa inalala kimgongo mgongo au inakuwa ina kitako fulani. Hii ndio tunaita legen, kuweka. Halafu ya pili stellen. Stellen vile vile ni kuweka, lakini kuweka vipi? Kuweka kitu ambacho chenye kuweza kusimama kama hivi. Tayari hii ndio tunaita stellen. Hii ni kuweka, lakini kuweka kwenyewe kwamba unakuwa ni kitu ambacho chenye kuweza kusimama kama hivi, chupa, ishu kama hivyo, yani ndio kwamba utatumia verb ya stellen. Na ya tatu vile vile kuna kitu setzen. Setzen vile vile kuweka, ni kuweka, lakini unaweka vipi? Utaona jinsi gani ya kuweza kufanya hichi kitu kama hichi. Kuweka ni mtu mwenye kuweka kukaa, kwa mfano kama kinyama hivi au vipi, kwa mfano kama paka, mbwa, huwezi kusema kwamba stellen au legen. Kwa hiyo yule utamweka atakaa kitako. Kwa hiyo tayari kukaa kwake ni kunaitwa setzen. Hala vile vile tuna verb yetu ambayo inaitwa liegen. Kwa Kiingereza tunasema lies. Sawa, eh? Liegen ni kile kilicho ulichokiweka. Umeona hapa? Tizama uzuri wake. Hii legen, kile ulichokuweka ndio kimekuwa liegen. Sawa? Umelege, kile ulichokiweka ndio kimekuwa liegen. Utafahamu vizuri katika mifano yako inayoendelea. Na vile vile stellen ni stehen. Stehen ni kitu ambacho kilichosimama. Sisi tumefanya kitu stellen, kuweka kitu ambacho kimesimama, lakini huku tumesema stehen ni kitu ambacho kilichowekwa kimesimama. Kwa hiyo jinsi gani utaweza kutumia, utaona mifano yako jinsi inavyokufahamisha. Na ya mwisho sitzen, eh? Sitzen ni kukaa, yani kwamba tayari kilichowekwa ndio kimekaa pale, ndio sitzen. Ich sitze. Okay. Kwa hiyo angalia jinsi gani ninavyokufahamisha haya maneno yako, jinsi gani ya kuweza kutumia vizuri. Okay, seriously. Ya first tunasema legen. Legen tumesema kwamba ni kuweka, lakini tumesema kwamba sentence yetu er legt den Ball auf den Boden. Er legt den Ball auf den Boden. Anaweka mpira chini. Anaweka mpira chini, auf den Boden. Kwa nini auf den? Nilikwambia kwamba hii imetumika movement. Kwa hiyo ikitumika movement, tunakumbuka kwenye masomo yetu ya nyuma kwamba tunafanya accusative case. Kwa hiyo accusative iko wapi? Tumetuma auf ni preposition, lakini den imeweza kutumia kama ni accusative case. Kwa hiyo hii den imetumika accusative case. Kwa hiyo er legt den Ball tayari hapa ni accusative, auf den kwa sababu ya auf. Den Ball kwamba mpira ndio tunauweka. Kwa hiyo tayari ni accusative case kwa sababu imekuwa den Ball ina article ya der, der Ball. Kwa hiyo tunasema er legt den Ball auf den Boden. Auf den Boden. Tumeweka mpira au anaweka mpira chini.
Kwa sentence yetu ambayo ya huku inasemaje? Der Ball, tizama sasa, der Ball maanake mpira, liegt auf dem Boden, upo chini. Kwa hiyo hii sio movement tena, hii ni place, kwamba upo tayari umeshawekwa. Kwa hiyo katika kule kuwekwa kwake ndio tunasema umeliegt, umeliegt. Kwa hiyo ndio tumesema liegen. Kwa hiyo der Ball liegt auf dem Boden. Boden. Kwa hiyo dem tayari hapa ni dative case. Kwa hiyo hapa tumesema der Ball liegt auf dem Boden. Sentence yetu ya pili tunasema stellen. Kwa hiyo tunasema er stellt die Flasche auf den Boden. Er stellt, ameweka Flasche au glass, glass. Kwa hiyo tayari inakuwa ni kustelle, kuweka kitu ambacho kimesimama. Kwa hiyo tunasema er stellt die Flasche auf den Boden, ameweka chupa chini. Iko wapi chupa? Unasema die Flasche steht auf dem Boden, chupa ipo chini pale ilipokuwepo au pale iliposimamishwa. Kwa hiyo ndio tunasema steht, kwamba imesimama au ipo. Sawa, umenifahamu vizuri eh? Kwa hiyo tunasema die Flasche steht auf dem Boden. Auf dem itakuwa sio ngeni tena, hii inakuwa ni dative case. Hii inakuwa ni dative case. Kwa hiyo pale tumekuwa tumekamilisha kuweka dative kwa sababu ya place, wo, wapi. Kwa hiyo nasema die Flasche steht auf dem Boden. Die Flasche steht auf dem Boden. Okay, sentence yetu ya mwisho ambayo inasema setzen. Setzen, kuweka. Sasa hapa er, nani huyo? Ali Juma anakuwa ni er. Kwa hiyo er setzt die Katze auf den Boden, anamweka paka chini, anamweka paka chini. Er setzt die Katze auf den Boden, anamweka paka chini. Yule paka aliyewekwa, tukitaka kusema paka yuko chini, tunasemaje? Tunasema die Katze sitzt auf dem Boden. Die Katze sitzt auf dem Boden, kwamba paka kakaa chini. Paka kakaa chini, kaekwa kukaa na yeye paka kakaa chini. Kwa hiyo hapa ni utofauti wako wa kufanya movement na ile place ya verbs ambazo tayari zimetumika kufanya kuweka na kile kilichoekwa. Kwa mfano ndio kama ulivyoona legen, liegen, stellen, stehen, setzen, sitzen. Nadhani umenifahamu vizuri sana maneno yako haya, jinsi gani unaweza kuyatumia na kuweza kutunga sentence vizuri sana kwa Kijerumani. This is Rashman. Hii ni lesson yako nyingine. Tunaendelea kufanya lesson nyingine za ziada. Usikose katika masomo yetu ya Jifunze Kijerumani na Rashman. This is Rashman. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Tschüss.